Kaka, huyo nani?
Wadogo, sikiliza ujue. Mbona napenda kuniuliza uliza maswala ambayo siyaelewi? Oya, mimi napokuja na mali hapa, sitaki maswali. Unanielewa? Na kuna vipengele ukiniona kabisa usiniulize kitu chochote. Unanielewa?
Hivi kaka, wewe una shida gani? Una pepo la ngono, si ndio? Kwa sababu juzi umekuja na mwanamke mwingine, leo tena naona sura ngeni. Kwa hiyo hii nyumba umeamua kuifanya gesti kabisa. Haina shida.
Wewe unaongea nini wewe? Oya, nisikilize. Na hesabu moja mpaka tatu. Natakiwa tupishe hapo tuje ndani. Si unanielewa? Alafu kitu kingine, acha kunifuatilia, mimi ni kaka yako, sawa? Ninapokuja mtaani kwangu kuja kupumzika, sitaki maneno maneno, unanisikia?
Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Haya, ingia ndani, mimi naondoka.
Vipi? Hapa utahama. Wewe ndo mazingira gani sasa haya? Funguo iko wapi?
Sasa unaniuliza kuhusu funguo? Funguo angalia tunapowekaga. Mimi naondoka.
Kidogo kuna kuelekea huyu hapa penye namtimua kama vipi.
Baba, shikamo.
Baba, umeamkaje?
Nimeamka kama salama kabisa baba. Baba, mimi nimeamkaga asubuhi hapa, nataka nikatafuta lidemu langu. Lidemu langu sema ukweli mimi nalipenda kabisa. Siwezi nikaishiki bila lenyewe.
Kwa hiyo umetoka huko bara kwa kuja kumtafuta mwanamke tu?
Ehe. Ulikuwa unajuaje baba? Mimi nimetoka Mwanza kuja kuitafuta lidemu langu mimi, yani ambaye nilikuwa naishi nalo kule Mwanza, limeniacha kule Mwanza, limekuja huku Dar. Sasa baba, mimi naenda, lakini mkipika ka ugali msisahau kuniachiaga, mniachiage baba. Kwa maana kwenda kule nazururaga, nikirudi kama nakanjaa.
Haya, utaachiwa.
Haya baba, mimi naendaga.
Haya.
Haya.
Wewe unafanya nini? Yaani shemeji, dada yako kutoka kidogo tu umeanza upuuzi.
Shemeji, kwani hapa kosa langu nini? Dada hayupo, ndio fursa tuitumie. Au uje ni miss jamani? Mimi nimekumiss mwenzio.
Nini? Fursa? Shemeji. Yaani unasema hii ndio fursa ya mimi na wewe kufanya upumbavu? Aha. Sasa unanithibitishia kuwa hata nilipokubaka inawezekana mpango ni wa kwako, si ndio?
Sasa shemeji, una mada gani ya kuileta hapa? Hayo mambo yashapita. Tuongelee mengine. Shemeji, nimekumiss mwenzio, njoo basi.
Toka wana. Tena kwa kitendo ambacho umekifanya sasa hivi, siko tayari kuendelea kukuona unaishi hapa kwangu. Maana kuna kuendelea wewe utanibomolea ndoa yangu. Yaani mimi nimejaribu kujishusha nikaomba msamaha kwa kitendo ambacho nimekifanya, labda ni shetani alinipitia. Unaendelea kumkaribisha ibilisi. Nini kinazaliwa hapa kwenye ndoa yangu mimi? Nisikilize shemeji, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu kama shemeji yangu. Ila unachotaka kufanya wewe ni kunivunjia mimi heshima. Nafanya nini wewe? Basi hata kuniheshimu mimi, mheshimu dada yako. Yule ni dada yako, toka nitoke.
Shem.
Hebu toka bwana. Na tena naomba unisikilize kwa makini. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kusogea ambapo nimekaa mimi.
Shem, sasa mbona unaongea hivyo Shem? Njoo basi, mimi naomba tunisaidie, nimekwama mwenzio. Shem.
Hebu toka bwana. Firauni mkubwa wewe. Niachie huko.
Shem. Kwani na kasoro gani jamani? Mbona kila anachokifanya kigumu kwake ya?
Oya, udo ukazingua ujue. Udo ukazingua kweli ujue.
Sasa mazingira kule ananipanga kwamba funguo ipo kule, afu naenda mazingira nashangaa funguo siioni ujue. Dogo mimi ananichukuliaje mimi? Oa. Hii lazima nimsomee. Hii lazima nimsomee. Siwezi kukubali kitu kama hiki. Sikiliza sasa. Kwa mtu kama unavyoona dogo kashazingua hapa. Dogo kimbia na funguo ujue. Tunafanyaje sasa?
Twende loji baby.
Mambo ndo hayo sasa. Fanya basi mazingira. Mimi mwenyewe sielewi, sijui tena.
Mazingira kivipi? Wewe si unatakiwa uwe na pesa unipeleke mimi loji popote ninapotaka kwenda.
Oa, mbona wewe unaanza kuzingua tena? Na maana mimi nashindwa kueleweka au wewe ndo unashindwa kunielewa?
Eh, we vipi? Yaani wewe ndio kuwa na pesa kunipeleka mimi loji, ila mimi ndio nitoe pesa kukupeleka wewe. Kama una pesa sema niende.
Ha? Au sio? Kwa hiyo unaanza kunikazia sasa. Oa, sikiliza, tunaenda tuende.
Nikuulize wewe.
Oa, mimi katika mazingira yangu sipendagi mtu ambaye ananipanga panga. Oa, sikiliza. Kama vipi kama mwenyewe uelewi, nahesabu mara mbili, yani nikifumbua macho nisikuone hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona kabisa ni wale wale, yani ni wale wale hawaelewi. Oa, mimi natembea na pisi zinazojielewa, zinazovutia, mazingira gani mimi natulia mwanangu, siba mtu, siishi shika hivi shika hivi. Unakunywa nijazia hapa dakika ya mwisho kumbe mwenyewe huelewi. Unaelewa? Haya, tembea. Oa, tembea. Vipi?
Jitu limetoka huko bara kwa kuja kufuata mwanamke tu huko. Kweli mijitu mingine bado mijinga sana.
Tatizo lako unashindwa kuniamini. Mimi si nilikwambia kwamba nitakuja. Haya, sasa nimefika.
Nashukuru kuja kwako. Na mimi nafurahi sana kufika kwako. Karibu sana.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuja hapa. Wewe si ulishindwa kuniamini. Sasa nataka nikiondoka hapa, niondoke na kipunga, niondoke na hela.
Sio hela tu. Utachotaka chochote, hata nyumba nitakuachia.
Ya kweli hayo?
Hayo ya kweli kabisa. Shahidi ni Mungu. Mtoto mzuri kama wewe upate tabu kwangu kwa ajili ya nini?
Sio kwamba unanichota tu.
Wallahi sikuchoti. Mtoto umenifikisha ninapotaka.
Na tuingie ndani.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Nimemkuta mama.
Mama yako?
Ndiyo.
Wewe mama yako anakaa hapa?
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yako anakaa hapa?
Ndiyo.
Ni nani mama yako?
Mamangu mimi anaitwa Nduna.
Nduna?
Ndiyo.
Kwa hiyo babako amekupa hela umletee mama yako, si ndio?
Ndiyo.
Naiomba hiyo hela. Nenda kamwambie baba yako kwamba tayari umeshampatia pesa mama yako. Sawa?
Sawa.
Kuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli cha usiku. Kila neno uliloniahidi lilikuwa.
Oa sister, anige simu yangu. Nige simu yangu wewe. Oa, umekutana hii sura. Umekutana hii sura. Sasa nakwambiaje? Haya, nataka hivyo viatu. Asa mbona mkoba unauacha? Kwa hiyo unaona kama mimi na shida na viatu tu peke yake. Nataka huo mkoba. Leta mkoba. Oa, nivute. Nilivute. Haya, sikiliza sasa. Weka hapo chini. Atoa hiyo cheni. Oa, nige cheni. Hivi unasikia ninachokwambia? Nahesabu mara moja. Nikifumba macho nikifumbua sitaki kuona hiyo sura. Sio unanielewa? We, unataka kupiga kelele? Oa, nitakugawanyisha sasa hivi. Hapo tena. Mpumbavu ni. Oa, machiza wajala, machiza wajakinda, unapita pita na kipochi chako unajishaua shaua. Oa, sasa tuchekeshi.
Wewe dada vipi? Mbona umevurugwa hivyo?
Yaani mdogo wangu wewe acha tu. Nimeibiwa kila kitu ndugu yangu. Yaani nimeibiwa kila kitu hapa nilipo, nibaki mimi kama mimi.
Umeibiwa?
Kuna mkaka nimekutana naye amevaa koti la blue. Amenisimamisha, ameniibia kila kitu, ameniibia pochi yangu, simu. Yaani hapa nibaki mimi kama mimi tu.
Unataka kuniambia hadi hapa kijijini kuna vibaka? Sasa umeshindwa hata kuitia mwizi?
Na pale, yaani pale ningeita hata angetokea nani pale? Mazingira yenyewe kwanza umeyaona.
Du. Du. Pole, haya majanga sasa.
Tuachane nayo, shemeji yako yupo?
Shemeji hayupo, kaondoka na mimi hata hajaniaga.
Poa basi. Leo pesa tunapeana uchochoroni. Hela ya nini?
Mtoto wako amekuletea.
Mtoto wangu? Mtoto yupi huyu?
Nikuulize wewe, kwa sababu mimi nimepewa hiyo pesa na aliyeileta hiyo pesa amesema ni mtoto wako. Wewe ndo unatakiwa nikuulize.
Hebu acha utani bwana. Wewe unajua wazi kwamba mimi sina mtoto, sijazaa. Sasa wewe unamzungumzia mtoto yupi hapa unamzungumzia? Mbona mimi sielewi?
Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu ukweli ambao unaniambia hapa, lakini nimesikitika baada ya kufahamu ukweli ambao nilikuwa siufahamu. Nduna, unaweza kuniambia ni kwa nini ulinidanganya? Yaani mimi najua nimeoa mwanamke ambaye ni binti, kumbe ni mama mwenye mtoto wake, ana mtu wake, ana mwanaume wake ambaye anamlelea mtoto wake. Hivi unajua ni kiasi gani umenikosea Nduna? Unajua ni kiasi gani ambacho nilikuamini wewe? Nimekuheshimisha, nikakuweka ndani, nikakufanya kama mke. Kumbe una mtu wako na umeshamzalia.
Mume wangu, yaani unanichanganya. Sina mtoto mimi, hem niamini, sina mtoto, sijawahi kuolewa. Ndoa ya kwanza ndoa ya kwako na sijawahi kuzaa mpaka sasa hivi. Mtoto yupi jamaa?
Funga mdomo bana. Kwa unaniona mimi bogazi, si ndio? Unaniona mimi sina akili. Unaweza kunidanganya unavyotaka wewe. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sio chizi. Wala mimi sio mpumbavu kama unavyonichukulia wewe. Kwa hiki kitendo ambacho umekifanya Nduna, siwezi kukubali. Siwezi kukubali hata mara moja. Lazima uniambie ukweli kuhusu huyu mtoto. Usipofanya hivi, nitaikata hiyo shingo yako na nitaitungika ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu nisikilize, nisikilize nikwambie.
Sina muda mchafu wa kukusikiliza. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Nahitaji ukweli na si vinginevyo.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli cha usiku.